Huko mkoani Kagera, meneja wa wakala wa majengo ya serikali mkoani humo Salum Chanzi amesema mvua zinazoendelea kunyesha katika manispaa Bukoba zimechangia kutokamilika kwa wakati kwa ujenzi wa shule ya sekondari Ihungo. Shule hiyo iliharibiwa vibaya na tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10 mwaka jana, na ujenzi wake ulitarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mobea kutoka mkoani Kagera.
Pita shule ya sekondari Ihungo ilikumbwa na tafrani kubwa baada ya asilimia kubwa ya majengo yake kuathiriwa na tetemeko la ardhi na kuilazimu serikali kuanza upya ujenzi wa shule hiyo kupitia wakala majengo TBA, likiwa ni agizo la Rais Dr. John Magufuli katika ziara yake mwezi Januari mwaka huu mkoani Kagera.
Na nyumba hizi zitakuwa na ghorofa zingine mbili mpaka tatu, na patakuwa na majengo mengi. Hapa patabadilika, patakuwa kama Ulaya.
Baada ya agizo hilo, mandhari katika shule hiyo imeanza kubadilika kufuatia ujenzi wa majengo mapya, huku mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo zikielezwa kukwamisha sehemu ndogo ya kazi ya ujenzi iliyosalia.
Changamoto kwa kweli ni moja ambayo ni kubwa, ambayo ni mvua, ambayo mnafahamu katika ujenzi wa kila aina, mvua inaponyesha inaathiri masaa, yanaweza yakawa yanakuwa yanatatizika, lakini tunaendelea nayo.
Ujenzi unaoendelea katika shule hiyo inayotarajiwa kuwa ya kisasa ni pamoja na magorofa matano yenye madarasa 8 kila moja, pamoja na bweni, bwalo la chakula, nyumba 30 za walimu, unatarajiwa kuchangia ongezeko kubwa la wanafunzi.
Kwa sasa shule inayojengwa kupitia wakala wa majengo Tanzania TBA itachukua wanafunzi 1152 ambalo ni ongezeko la takriban asilimia 92.
Kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 10.44 zinatarajiwa kukamilisha ujenzi huo, ambapo mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Bukoba Erasto Mfugale anasema fedha hizo zimetoka serikalini kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kukosoa baadhi ya watu wanaodai fedha zinazotumika katika ujenzi wa shule hiyo ni zile zilizotolewa na wadau mbalimbali ili kusaidia waathirika wa tetemeko la ardhi.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kutumia wakala wa majengo TBA wamekuja kujenga. Sasa kama kuna zaidi, mtu anatakiwa aende aulize mamlaka nyingine yapata ukweli kuhusiana na swala hilo.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Wakati